Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Inawezeshwa na PMBet, ambapo hivi sasa endelea kujishindia magari pamoja na fedha kede wa kede katika draw zake za promotion za Super Royal Sports pamoja na Royal Win Plus, ambapo tembelea kwa zaidi ili uweze kujua na uweze kujiunga pmbet.co.tz.
Peperusha, naomba watu wote tusimame sasa, tusimame tumpokee Mheshimiwa Rais anazungumza nasi. Asanteni sana, tubaki tumesimama.
Gairo oye! Morogoro safi! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Morogoro, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa, Waheshimiwa mawaziri na ujumbe wote niliofuatana nao, ndugu zangu wenyeji wa Gairo, mkuu wa wilaya na viongozi wote wa wilaya, chama na serikali, na wana Gairo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bahoni wa ndugu zangu, kuimageni, nashukuru sana ndugu zangu. Kwanza nimshukuru Mungu kwa kunijalia leo niweko Gairo, na ni kituo changu cha kwanza kwenye ziara ya mkoa wa Morogoro. Takuwa ndani ya mkoa huu kwa wiki yote. Kama mnavyojua Morogoro ni kubwa, kwa hiyo nitakuwa hapa. Kwa baada ya shukrani kwa Mungu, niwashukuru sasa ndugu zangu wa Gairo, na labda niulize wale waliotoka wilaya ya Gairo, hebu mikono juu, waliotoka wilaya ya Gairo. Aya, waliotoka nje ya wilaya ya Gairo mikono juu. Nyinyi mmetoka wapi? Morogoro mjini, wahamasishaji. Aya, wahamasishaji wa Gairo mikono juu. Nyie ndio wahamasishaji wa Gairo. Hasa msikubali kupingwa na waliotoka nje ya wilaya hii, wasikushindeni, sawa? Sasa niwashukuru ndugu zangu wa Gairo. Kwa nini nimeuliza waliotoka wilaya ya Gairo wanyoshe mikono? Nilijua umati huu umechanganywa Gairo na maeneo mengine, lakini walivyonyosha mikono nikaona wote ni wa hapa Gairo. Kwa hiyo nakushukuruni sana kwa kuja kwa wingi namna hii, lakini pia kwa kuendelea kuunga mkono serikali yenu. Nashukuru wananchi kwa kuendelea kudumisha amani na utulivu ndani ya wilaya yenu, na mkidumisha ndani ya wilaya yenu, Tanzania nayo inakwenda inakuwa tulivu maeneo mengine. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu wananchi. Nimekuja ndani ya mkoa wa Morogoro kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, kuwaona ndugu zangu toka mwaka 21 nilipokabidhiwa dhamana hii sijaja tukaonana. Kwa hiyo nimeona nije tuonane, na naona wengi mna hamu ya kuniona, maana mnapandishana kule yule pale. Kwa hiyo nimekuja tuonane, niwasikilize shida zenu, tuzichukue tukazifanyie kazi. Lakini pia nimekuja kuona matokeo ya fedha nyingi tunayoileta huku ndani ya wilaya ya Gairo. Kama walivyosema mbunge na waziri wa TAMISEMI, fedha nyingi sana tumeishusha kuja kuondoa changamoto za wananchi ndani ya wilaya ya Gairo. Kwa hiyo nimekuja kujionea mwenyewe matumizi ya fedha zile. Na kwa bahati nzuri asubuhi leo nimeanza na kuangalia hospitali ya wilaya ya Gairo. Nataka nikwambieni nimeridhika na matumizi ya fedha na nimeridhika na kazi. Nimeridhika na kazi inayofanywa pale ndani ya hospitali. Ni hospitali nzuri yenye vifaa vya kisasa na Tuitunze ili iendelee kutupa huduma. Lakini la tatu, nimekuja kuzindua na kukagua kama nilivyosema na kuweka mawe ya msingi miradi kadhaa ambayo tumeshusha fedha itekelezwe huku chini. Jengine, nimekuja kujionea mwenyewe maendeleo ya kutengeneza miundombinu iliyoharibiwa na mvua kubwa za El Nino. Samahani. Asante. Nimekuja kujionea kazi inayofanywa kurudisha miundombinu iliyoharibika na mvua. Sasa kama nilivyosema ni mwanzo wa ziara, nikaona nisimame hapa tusalimiane, lakini nataka nimshukuru sana sana na nimpongeze mbunge wenu. Hana baya kwa kweli. Angekuwa na baya asingekaa vipindi vinne. Kwa hiyo nimshukuru sana. Haya, sawa. Kwa nini namshukuru? Namshukuru kwa kazi kubwa anayoifanya kufuatilia maendeleo ya jimbo lake, maendeleo ya wilaya yake. Shabiby anapanda wizara moja na nyingine kufuatilia maendeleo ya wizara yake. Anaulizia kila panapobidi. Mliahidi kitu hiki bado hakijafanyika kwangu. Kwa hiyo namshukuru sana. Lakini namshukuru kwa yale aliyoyasema hapa. Amekuwa muungwana, amefuatilia, tumetekeleza na ameeleza yametekelezwa na ametushukuru sana. Kwa hiyo nami namshukuru sana. Lakini kama alivyosema, hazikosekani. Kila kwenye maendeleo changamoto nyingine zinajitokeza. Sasa changamoto zote alizozisema, mawaziri wako pale wamezichukua, na kila mmoja wakati zinasema alikuwa anamuona anaandika. Ni wahidi changamoto zote zinakwenda kufanyiwa kazi. Zote zinakwenda kufanyiwa kazi. Amin, amin. Lakini nakumbushwa hapa kwamba mambo yote yamesemwa, mbunge amesema, waziri wa TAMISEMI amesema, lakini swala la maji hawakulizungumza. Sasa ninaambiwa kwamba ndani ya jimbo hili serikali imeleta bilioni 34. Bilioni 34, mikataba imeshasainiwa na kazi imeanza ya kuhakikisha Gairo inapata maji. Kwa hiyo changamoto ya maji tayari inafanyiwa kazi. Mambo mengine yote yako vizuri, umeme ameeleza vizuri, lakini najua pia Gairo mlikuwa na changamoto ya kupungua au kukatika kwa umeme. Tumejenga substation pale kwenye jimbo la Kongwa. Kuna substation ambayo itatumika mpaka Gairo kufanya umeme usikatike. Na kwa bahati nzuri gridi yetu sasa ina umeme wa kutosha na njia ya kuleta umeme upande huu iko tayari. Kwa hiyo tumejenga substation ili kituo cha kupoza tena umeme, kupokea, kupoza na kusambaza umeme, ili tupunguze ile kadhia ya kukatika katika kwa umeme. Sasa Gairo mna bahati, mambo yote yamefanyiwa kazi. Changamoto zilizosemwa tunakwenda kuzifanyia kazi.
Kwa hiyo langu mimi sasa nataka niwaambie kwamba yanayofanyika Gairo yanafanyika mkoa mzima wa Morogoro. Kila wilaya ya Morogoro yanafanyika kama haya au kuliko haya. Kwa serikali yenu imejizatiti sana kuleta maendeleo kwa wananchi. Sasa mimi niwaombe tuendelee kudumisha amani na utulivu.